Hizi ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Taifa ndugu Ali Kawaida kwa mara ya kwanza tangu apewe nyadhifa hiyo huko Dodoma, kwa mara ya kwanza amekutana na vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja akiwa na makamu mwenyekiti wake Rehema Sombi na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini ndugu Ismail Ussi, wakipokelewa kwa shangwe na mkuu wa mkoa wa Kaskazini RC Ayub Mahmud pamoja na vijana wa mkoa huo.
Tutumieni vipaji vyetu kujiendeleza kwa lengo la kujikwamua tena na tena kiuchumi. Imeelezwa hapa, mkoa wa Kaskazini Unguja mmepata fursa na bahati ambayo natamani ingepatikana na mikoa mingine. Ipo bandari ambayo serikali ya awamu ya 8 imeamua kuitengeneza au kuijenga. Ni wajibu wenu na wakati wenu kwa vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja kutumia fursa hiyo kujiendeleza sasa kielimu. Kwa lengo gani? Tutakapomaliza bandari ile, tukiambiwa mwenye elimu ya maintenance ya meli tunao, tukiambiwa kuna hao watu wa fuel and gas tunao, tukiambiwa tunao vijana ambao ni engineering tunao, tukiambiwa tunao vijana wenye elimu ya uvuvi tunao, lakini tukiambiwa na vijana wenye elimu nyingine na nyingine pia nao, wakati wetu sasa. Na kwa bahati njema nyinyi mmepata RC mzuri sana. Dr. Hussein katuletea ma RC wazuri sana, na yeye mmoja wapo. Mtumieni fursa ndiyo hii, kajiendelezeni kielimu kwa lengo la kwamba baadaye tupate fursa na manufaa makubwa. Kesho sio mbali, eh? Lakini jana ni mbali, maana hairudi. Lakini kesho ni kulala tu na kuamka. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa makamisa wengine, kwa kuwa mikoa nchi nzima tujifunze kupitia kwao. Kuna baadhi ya maeneo tumepata kesi na hadithi kwamba wakuu wa mikoa wanashiriki katika kuwagawa vijana na sio kuwaweka pamoja vijana. Wakuu wa mikoa wanatumika katika kuingilia chaguzi za vijana. Ma-DC wanashiriki katika hayo na wakurugenzi wa halmashauri. Hiki ndio kazi yao ya kwenda kuifanya, nacho waende wakakifanya. Hapo vipi? Tunataka kuona sasa makamisa wa mikoa, wakurugenzi, ma-DC wanakwenda kuwasaidia vijana. Zanzibar hatuna 442 kisheria, lakini umeonesha mfano, sio kitu kibaya, kwani kufanya kitu kizuri vibaya? Lakini bara hichi kitu kipo kwamba wao tunapaswa nao tuwaone wanafanya mambo haya kwa manufaa ya vijana na taifa. Ni wajibu wenu kuwasaidia viongozi wetu wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi, tuyaone haya. Kwa hiyo huu unatoa wito kwa makamisa wote, tukienda kuzunguruka huko tutataka tuone. Na ubaya wa mambo sitotaka kuhadisiwa, nitataka kuona kwa macho yangu. Hapo vipi? Si ndo kazi mlionituma ama vipi?
Ilani ilitutaka tujenge bandari ya mafuta na gesi kule Mangapwani. Kazi ya ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi Mangapwani imekamilika. Kazi inayoendelea sasa ni yale maamuzi makubwa na muhimu ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi ameyafanya ya kupanua bandari ile kutoka wazo la bandari ya mafuta na gesi pekee, badala yake kuwa na bandari tano kwenye eneo moja, ambapo kutakuwa na bandari ya makontena, bandari ya mizigo ya ghafi kwa maana ya loose cargo, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya mafuta ghafi na vile vile bandari kwa ajili ya matengenezo ya meli. Kazi ya upembuzi yakinifu imekamilika. Kazi ya kutafuta mwekezaji na mjenzi inamalizia hatua za mwisho kupitia serikali kuu. Sisi ndugu mwenyekiti, hayo yote yakikamilika, vijana wako hawa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi watakuwa na fursa za ajira za kutosha kule Mangapwani. CCM oye! Lakini sio tu katika eneo hilo, katika eneo la sekta ya afya, ilani ya uchaguzi ya CCM ilitaka tuongeze vifaa katika eneo la hospitali ya wilaya ya Kivunge. Ndugu mwenyekiti, ninayo furaha kukuambia kwamba kazi ya ujenzi wa hospitali mbili za wilaya imekamilika.